Kuna mambo ambayo yamekuwa yakitokea hapa nchini mabaya ambayo vijana wa Chama cha Mapinduzi sauti zenu hazisikiki. Tumeshuhudia utekaji, watu kupotea. Wewe kama kijana, maoni yako ni yapi kuhusu vijana waliopotea na wajulikani walipo mpaka sasa, Faris?
Mimi nafikiri Odemba, hili la utekaji, mimi nadhani hakuna mtu ambaye anaweza kuunga mkono utekaji. Na mimi kama kijana wa Kitanzania, mimi nasema masuala ya utekaji hayamfurahishi yoyote, bila kujali nani ametekwa, katekwa na nani. Hakuna anayeunga mkono masuala ya utekaji kwenye nchi hii. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema katika hili, na mimi ni kuungana na wale wanaolaani kwamba hili swala la utekaji sio sawa sawa katika nchi yetu. Nchi yetu ni huru, lazima watu waishi maisha yao. Umeona? Kwa hiyo mimi siungi mkono masuala ya utekaji. Ni masuala ambayo kwa kweli kimsingi hayaleti afya kwa taifa letu.
Na unapinga utekaji kwa kinywa kipana.
Kwa kinywa kipana.
Kwamba utekaji,
Nimesema kwamba utekaji ni jambo ambalo linachafua taswira ya nchi yetu.
Take a look.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake,
Bila shaka huyu mtu ni wewe.
Huyu ni Faris Burhan.
Ni wewe. Basi tunaweza tukamsikiliza.
Anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi. Jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Bila shaka Faris, huyo mtu aliyekuwa anazungumza hapo ni wewe Faris Burhan. Kulingana na maelezo yako haya na kulingana na kauli yako hiyo ambayo umeitoa, bila shaka unajua walipo vijana wenzetu ambao walipotea na hawajulikani walipo mpaka sasa. Watu kama wakina Mdude Nyagali, wakina Soka na wengine ambao hawajulikani walipo mpaka sasa. Kwa kuwa uliwarai polisi kwamba wasiwatafute, bila shaka unafahamu waliko hawa watu.
Odemba.
Wako wapi hawa vijana wenzetu waliopotea, Faris?
Mimi la kwanza niseme hiki ulichokionyesha hapa, huyu ni mimi. Lakini kitu ninachoweza kusema, jambo lolote ndugu Odemba linatokea katika muktadha. Yaani tunapokuwa tunaliangalia jambo lazima tuliangalie katika muktadha. Hilo jambo limetokea wapi? Lilianzaje? Liliishaje? Hiki ulichokionyesha ni kipande nadhani cha sekunde ambazo hazizidi 30. Lakini haya hayakuwa tu mazungumzo yangu peke yake. Maana kuna sehemu nilianzia, kuna sehemu nilipita na kuna sehemu nilimalizia. Lakini hiki tu ndo kilichobebwa ambacho sasa ndicho unakijengea msingi wa kuonyesha kwamba pengine waliopotea sasa nitoe maelezo wako wapi. Mimi niseme tu Odemba, hiki kilichofanyika hapa katika muktadha tuliokuwa nao ni sawa na ule muktadha ambao unamkuta mzazi anamwambia mwanae, Odemba, usipofanya hiki takukata miguu, usipofanya hiki takukata kichwa. Hivi kuna mzazi anayeweza kumkata mwanae kichwa?
Dhamira yako ilikuwa ni nini kwenye hiyo kauli ya kwamba waliopotea jeshi la polisi wasihangaike kuwatafuta? Manake kivyovyote vile mtakuwa nao.
Ndio maana nikasema
Ulimaanisha nini kwenye hiyo?
muktadha wa jambo lenyewe, yani muktadha wake.
Muktadha wake ulikuwa ni upi?
Kwanza hiki kilikuwa ni kikao cha ndani, haukuwa mkutano wa hadhara. Maana yake hapa tulikuwa tunafundana vijana wa CCM na wana CCM kwa ujumla. Maana yake tulikuwa tunapeana misingi, swala zima la vijana kulinda taswira ya nchi yetu, kuilinda serikali yetu, kukilinda chama chetu, kuwalinda viongozi wetu. Na haya maneno unayoyaona hapa ilikuwa ni sehemu ya kuongeza sauti katika kukoleza ile dhamira ile ambayo sasa lazima vijana tuwalinde viongozi wetu, lazima vijana tuwasimamie viongozi wetu.
Dhamira hipi?
Hakuna kijana anayeruhusiwa kumtukana kiongozi wake. Ndio ulikuwa msingi wa mazungumzo hayo. Na ndio maana haya mimi binafsi siwezi kuyahusianisha na msingi wako wa utekaji na mambo mengine. Hii ni nje ya context hiyo.
Manake ulisema waliopotea, Faris.
Sio waliopotea. Hiyo haisemi waliopotea, inasema tukiwapoteza.
Haisemi waliopotea.
Maanake mkiwapoteza jeshi la polisi.
Haisemi waliopotea.
Sasa hawa waliopotea manake mmewapoteza bila shaka.
Si kweli. Ndio maana nikasema muktadha huo hauendani na hicho kitu. Huu ni ulikuwa ni muktadha ambao kilikuwa ni kikao cha ndani.
Nini hasa ulichokuwa unakimaanisha kusema kwamba tukiwapoteza msiwatafute?
Kimsingi nimekueleza yalikuwa ni makanyo, ilikuwa ni
Ulikuwa unawakanya watu gani?
wana CCM, kwa sababu haukuwa mkutano wa hadhara, ulikuwa ni kikao cha ndani cha wana CCM.
Hapa ukutaja wana CCM, umesema vijana ambao wanawakesha mtandaoni wakiwatukana viongozi, na ulienda mbali ukisema ya kwamba mnafahamu gharama ya kumpata kiongozi. Je, wewe unafahamu gharama za kumlea mtoto mpaka nafikia hatua hiyo then anapotea?
Hilo Odemba halipo katika muktadha huo. Na mimi niseme tu kwa sababu umekomaa nalo kwa muda mrefu sana, hili halikuwa kwenye muktadha huo, lakini mimi niseme tu kwamba tuishi katika maneno yanayosema tazama ya kale yamekuwa sasa yamekuwa mapya, tugange yajayo, tujenge nchi yetu.
Kauli
Kama kuna namna yoyote ambavyo kauli hii, maneno haya yalimuudhi yeyote, tuiane radhi tu, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yangu, wala halikuwa na nia yoyote mbaya katika muktadha huu ambao ulikuwa unaosema wewe.
Na unakiri ya kwamba kauli yako hii kuna wengi ambao walikwazika na kauli hii.
Ndio maana nikasema kwamba kama wapo, mimi binafsi
Unaweza ukatumia nafasi hii kuomba msamaha.
ndio maana nikasema kwamba kama wapo kwa kweli
Kuomba msamaha. Je, unaamini wapo ama unasema kama wapo? Unaamini kwamba kuna watu waliokwazwa?
naamini wapo, kwa sababu hata wewe mwenyewe inaonekana kwamba jambo hili linakuwaza. Kwa hiyo mimi naamini wapo wakiongozwa na wewe.
Hivyo.
Kwa hiyo mimi nikasema kama wapo wanaokwazika na kauli hii, waniwie radhi, tujenge nchi yetu na maisha yaendelee.
Na
Sisi wote hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mungu.
kwa nini sauti za vijana wanaokosoa Chama cha Mapinduzi na serikali yake huwa hazina ulinzi?
Sauti za vijana
Zinazokosoa Chama cha Mapinduzi na serikali yake huwa hazina ulinzi.
si kweli kwamba hazina ulinzi.
Tumeona waliokuwa wakikosoa na serikali kama ambavyo ulivyosema ya wewe kwamba wanaokesha kuwatukana viongozi hawapo na sisi Fares.
Wanaokosoa serikali Odemba wako wengi sana, na mimi naweza nikasema zina ulinzi, na ndio maana unaona bado wapo na wanaendelea kuikosoa serikali. Tumeshuhudia mambo mengi sana hapa, hatuwezi kutaja mmoja baada ya mwingine, lakini mimi naweza nikasema wakosoaji wa serikali wapo na bado wanaendelea na kazi yao ya ukosoaji, na wakati mwingine wengine wanaenda mbali zaidi, wanatoka katika misingi ya kuikosoa serikali kwa staa, wanakwenda mbali zaidi, wanaikashifu serikali na wapo. Hatuwezi kuanza kutaja mmoja mmoja, wapo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema zina ulinzi kwa sababu bado wapo na wanaendelea kuikosoa serikali.
Na hawa ambao walionekana kuikosoa serikali na hawapo na sisi uraiani, unazungumzaje kuhusu wao?
Kwa kweli Odemba, katika hili mimi niwe mwazi tu kwamba hili kimsingi mimi siwezi kuwa mtu sahihi naweza kutolea ufafanuzi kwamba wako wapi. Nadhani ziko mamlaka ambazo zina uwezo wa kutoa ufafanuzi kwamba watu hawa wako wapi, kwa sababu hata hilo la kusema hawapo uraiani mimi siwezi kulithibitisha kwa sababu sio mamlaka inayoweza kuthibitisha kwamba wako uraiani au hawapo. Yamkini wapo lakini hatuwaoni. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatafakarisha. Unaweza kusema hawapo, kumbe wapo, ila mimi na wewe hatujapata fursa ya kuwaona. Kwa hiyo mimi nadhani ziko mamlaka ambazo
Lakini hawapo kwenye makazi yao ya siku zote.
sasa hilo ndo maana nikasema siwezi mimi nikalitolea ufafanuzi kwa sababu sijafika kwenye makazi kuona wapo au hawapo.
Ndugu zao wameeleza kwamba hawapo.
Lakini ukisema hawako uraiani, uraiani ni eneo pana, yawezekana mimi sina fursa ya kuona kama. Kwa hiyo ndo maana nikasema hili siwezi kulitolea ufafanuzi, ila mamlaka zinazohusika zinaweza zikatoa ufafanuzi.
Unaamini Je, unaamini kuwa kuna hoja zinazotolewa na vijana wa upinzani yenye maslahi pana ya taifa hili, lakini ninyi vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa makusudi makubwa mnayapuuzia na kuwaona kama wachochezi?
Mimi nadhani hoja zipo ambazo zinatolewa na vijana wa vyama vya upinzani, na wakati mwingine ziko hoja ambazo zinatolewa na vijana wasiokuwa na vyama vya siasa ambazo zina mashiko. Tumeeleza tangu mwanzo mpaka sasa masuala yanayohusu ajira, uwezeshaji wa vijana kiuchumi ni masuala ambayo yanapigiwa kelele na vijana wote, si wa upinzani, si wa CCM, si wale wasiokuwa na vyama. Kwa Kwa mimi naweza nikasema hoja zenye mashiko zinazotolewa na vyama vya upinzani zipo. Sasa ukisema vijana wa CCM hamuoni kama zinatija, mimi nimekatalia tangu mwanzo kwamba hili si kweli. Tunaweza tusiseme tu kwamba hauna, lakini kiuhalisia ni kwamba hoja hizo ndizo hoja ambazo unaona leo zipo katika vipaumbele vya serikali. Zimefikaje? Zimefika kupitia platforms za vijana, zimefika kupitia jumuiya za vijana kama ya kwetu ya Umoja wa Vijana wa CCM. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa msingi wa swali lako kwamba ziko hoja zenye mashiko ambazo kimsingi hata sisi tunaungana nazo au tunakutana kwenye pointi moja na tunaona kwamba zinaingia katika utekelezaji wa serikali yetu.
Ni mara ngapi UVCCM imeunga mkono hoja iliyotoka kwa vyama vya upinzani, hususan vijana wa upinzani, pale hoja hiyo ikiwa na maslahi kwa vijana na taifa?
Swala la ajira limeimbwa sana na vijana wa upinzani, limeimbwa nasi tunaliunga mkono kwamba lazima kama taifa tuwe na uwezo wa kutengeneza ajira, na ndio maana chama chetu kikasema tunakusudia tutengeneze ajira milioni 8.
Nanyi mnaliunga mkono?
Hizi ni ajira nyingi ndani ya miaka 5, lakini ajira hizi hatutamani tu ziwe ajira ambazo bado hazijibu ile kiu ya vijana walionayo. Tamani ajira hizi kwa kiasi kikubwa ziwe ni ajira ambazo zitamwezesha kijana kuweza kuingiza fedha mfukoni. Maana yake ziwe ni ajira ambazo zinapatikana katika mfumo rasmi, angalau zijibu angalau kiu ya vijana ambayo wanayo. Kwa hiyo katika hoja ambayo tunakutana na hatubishani, wote tunashikamana kwenye hoja, ni swala la ajira kwenye taifa letu.
Katika matukio mbalimbali ya vurugu za kisiasa, watu ambao wanaonekana kuumia ama kuumizwa zaidi ni vijana. UVCCM mnasimama upande gani? Upande wa vijana ambao huenda wanaumia kutokana na fujo ama vurugu hizo, ama upande wa wale ambao wanawaumiza?
Mimi niseme tu kwamba hatusimami na anayefanya vurugu au anayeleta ghasia, lakini vile vile yani niseme kwamba hatusimami na mtu anayeleta vurugu, kwa sababu wakati mwingine Odemba, ni lazima tukubali, na mimi nimesema mwanzoni kwamba sisi kama vijana wa taifa hili ni lazima tujue kwamba tunaweza tukawa tuna mahitaji mengi sana ambayo na matamanio mengi sana ambayo tunatamani tuyafikie, lakini lazima tufate hatua katika kuyaendea yale ambayo tunatamani kuyafikia. Vurugu, fujo haiwezi kuwa suluhisho katika majawabu, katika changamoto zetu. Yaani mfano, na ndio maana Odemba wakati wote mimi nasema, na hili uniache nilifafanue kwa kina. Sisi hapa tuna vitu vitatu. Tuna haki,